Na kuna yule nilikuwa namheshimu sana, nani yule anaitwa yule, si mchambuzi yule Mnolela, anaitwa Mnolela, mto eh? Kwa mtu anaitwa Mnolela, si Mnolela, ndio nimemsikia Mnolela ana hoja nzuri sana yule bwana, lakini sasa akawa anazungumza kwa uhakika, mimi nikashangaa sana. Kwanza katika wachezaji wenye discipline, Elie Mpanzu ni disciplined player, very disciplined, na imemuuma sana kwanza kukosa hii mechi ya Azam, alikuwa anaitamani sana. Tunakumbuka mechi iliyopita aligonga mwamba mara ngapi ile, ngumi zake anapiga, yaani alikuwa anaitamani sana, hata dakika 20 angeingia, lakini ilishindikana. Hayo ni maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Elie Mpanzu anaumwa, amerecover vizuri na kutegemeana na mazoezi atakayofanya Arusha. Umeona amesafiri kwenda Arusha, atakayofanya Arusha. Sina hakika sana na mechi ya tarehe 9 kama anaweza akacheza, lakini pengine mechi zinazofuata kama mwalimu, kwa sababu ya train sasa ni zaidi ya wiki haja train, atacheza. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya nani, na in fact nilipata hasira nikamwambia sio, hebu nikamwandikia, hebu wachukulie hatua watu wa TV na Umoja wathibitishe kwamba hayo wanayosema ni kweli kuhusu Elie Mpanzu. Na sijui kama ameshawaandikia hiyo TV, hiyo ni TV gani ile ambayo ilikuwa imezungumza ya maneno, wathibitishe hicho wanachosema kama ni kweli. Wakishindwa kuthibitisha sasa tuone tunafanya nini. Ni uongo tu, uongo tu. Wacha nakuja kwa Loemba. Kwanza Loemba hajaletwa na Jayrutty. Nani kasema Loemba kaletwa na Jayrutty? Loemba amekuwa scouted na kamati ya usajili ya Simba kwa kushirikiana na kocha. Ila mkataba wa Jayrutty unasema atalipia mchezaji. Kwa hiyo ungemlipia Aura, angekuwa Aura ni mchezaji wa Jayrutty. Na Loemba ndio alikuwa mchezaji wa mwisho kusajiliwa. Kwa hiyo tukamwambia Jayrutty, wewe si mkataba unasema ulipie mchezaji mmoja. Sisi ndio tulisema mlipie Loemba, sio mchezaji wa Jayrutty. Kwani Mohamed anapowalipia wachezaji ni wachezaji wa Mohamed? Si usajili wote analipaga hela za Mohamed. Kwa hiyo wachezaji wote ni wachezaji wa Mohamed. Ule mkataba na ile ni signing fees amelipa na transfer fees ya yule mchezaji, kwa sababu mkataba akasema mimi kwa mwaka nitagharamia mchezaji mmoja ambayo wapenzi na klabu itaamua. Sasa tangu lini amekuwa mchezaji wa Jayrutty? Jayrutty amelipa mshahara? Potoshaji wa hali ya juu kabisa. Na mwakani pia kwa mkataba wake amesema kila mwaka atalipa mchezaji huyu mmoja. Kwa hiyo season hii Julai tena, kwa hiyo mjiandae na mchezaji mwingine wa Jayrutty tena. Ni upotoshaji tu. Yaani kuna vitu vinachochewa chochewa tu kutafuta nani. Huyo Ino Loemba kaumia mechi ya Singida akatoka. Tangu hapo hajacheza, anakuza majeraha. Na amekuwa anafanya mazoezi ya nje, juzi tu ndo ka train session moja. Mwalimu akasema ngoja amweke kwenye substitute. Tangu mechi ya Singida ile ameumia. Sasa mechi imeenda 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 imeenda, mwalimu ameona mechi bado iko vizuri, amefanya sub moja. Mechi inaenda kama vile wakati wote tunafunga goli. Sasa amriski mchezaji ambaye muda mrefu ametoka kwenye maumivu, afu kwenye game yenye high intensity, alafu fikiria ule uwanja ni pia ni artificial. Kwa mriski kuingia mchezaji ambaye amekuwa muda mrefu eti kuwa awafurahishe watu kwamba jamani, hivi ni vitu ambavyo havina afya. Kwa hiyo wanachama wa Simba achaneni na hizi tabia.
Jeruti amelipa yule mchezaji kama ambavyo watalipa mwakani kumkataba wake tulioingia na mwakani mpaka miaka 5, hata kila mwaka atakuwa anafanya nini? Mchezaji analeta. Kwa hiyo wote watageuka, hapana. Huyu mchezaji wa Simba, mkataba kila kitu kiko cha Simba. Ulisema Damaro, ulisema issue yake ni nini?
Nilisema kwamba shauri lenu linapoelekea sasa kasi na maeneo mengine, Simba akishinda kwenye picha ya mpira wa Tanzania, klabu yetu, klabu ya Yanga, Simba na mpira Tanzania, picha itakuwaje?
Sasa
Nini ambacho kinaenda kutokea?
Unajua katika vitu ambavyo tunataka haki, kama foreigners ni 12 up to 12, basi vilabu vyote viwe na access up to 12. Sio klabu moja inatumia ujanja, si ujanja na hila kuongeza foreigners. Hicho ndio haki tunayotaka. Na kama window hiyo inawezekana, basi hiyo window hiyo wazi kwa timu zote kupata hivyo. Sio window haijulikani imekujaje, alafu timu nyingine inafaidika zaidi ya nyenzake. Yaani tatizo la watu hawaoni kama kuna club moja imepata advantage ambayo vilabu vingine hawana. Haiwaoni watu. Kwa sababu kiuhalisia yule ni foreigner amekuja hapa kwa ITC. Fine. Lakini sasa alivyoingia hizo haiwezekani. Na TFF wameshindwa kusisi, kanuni zake zinasema awe mzawa, sawa, awe na passport, sawa, awe na ID, lakini awe mzawa. Damaro sio mzawa. Damaro sio mzawa. Kwa hiyo watakachoamua, kwa sababu tunaomba review, wayajibu yale ya kwetu ambayo tumeyaomba. Wakiajibu tutapokea, kama hatujaridhika tutaenda mbele ya safari. Au wenye mpira wao, wenye mahakama ambao wako huru, nao wataangalia, watatuambia. Na nahisi hii pia itaform kesi. Unajua kesi zikiamuliwa zina form basis ya future dealings za hawa wachezaji. Yaani kasi ikija kuamua hii kesi itakuja kuwa ya mfano. Nchi ambayo haina dual nationality lakini inakuwa na mchezaji ambaye huyo mchezaji ni raia lakini hawezi kucheza timu ya taifa, lakini ni raia. Kwa hiyo kuna kesi moja iko hapa ambayo ni very unique kwenye kesi ya Damaro ambayo tunaitafuta mwisho wake. FIFA nao nafikiri watakuwa wamefungua kitu ambacho kitawasaidia huko mbele ya safari. Ni experience yangu mimi nikiwa TFF, wengine wadogo hamjui. Mimi nilikuwa makamu wa rais wa kwanza wa TFF wakati wa rais akiwa Tenga. Unajua ligi ni ya TFF, ligi ni bodi ya ligi, yani ni product ya TFF. Kwa hiyo klabu mwenyeji anahusika na mapendekezo ya viingilio na vitu kama hivi, lakini mwisho wa siku maamuzi yanatakiwa ifanyike ni msimamizi wa ligi mwenye ligi yake. Sasa mtu hawezi kuibuka leo kiingilio cha chini akaweka 100,000. Anasema mimi ndio nimeweka. Na tunavyoelekea hivi, kama ikiruhusiwa, kuna siku pale mtu ataona mimi kwanza, huko mkoani kwanza mimi sina wapenzi, watakuja kujaa wa jamaa. Leo kiingilio cha chini 50,000. Na mpira ni watu. Sasa kama hakitakuwa controlled, hii ndio inaanzaga hivi. Wamesema wenye sisi tuna mechi, sisi ndio wenye mechi. Atakuja pale mtu atakwambia bwana, nyie leo msiweke vingilio, wekeni viingilio 100,000. Kwani mngepata shilingi ngapi? Tungepata milioni 60. Hiyo milioni 60 nitawapeni. Wewe weka kiingilio leo shilingi ngapi? 100,000. Mark my word, itatokea muda sio mrefu. Itakuja pale Simba au Yanga inatesa mkoani, kwani leo mngepata shilingi ngapi? Tungepata milioni 80. Hiyo milioni 80 nawapeni, wekeni kiingilio cha chini leo 120,000. Ataingia mtu? Ataingia mtu? Hawezi kuingia. Kwa hiyo ligi ni mali ya TFF, ni product ya TFF. Matches mwenyeji wa mechi anapendekeza, anafanya lolote, lakini kuregulate inatakiwa mamlaka iregulate. Mamlaka iweze kuregulate hivi vitu viendane na wakati. Vinginevyo huko tunakoelekea, kwa sababu kusha set precedent kwamba mwenyeji anapanga viingilio, mark my word, itakuja kutokea hapa. Mechi fulani nasema hapa leo kiingilio 200,000, usinipangie, mimi ndio mwenyeji. Kwa hiyo sio jambo ambalo linaweza kwa hiyo ni vizuri bodi ya ligi wakawa ni regulator wa hivi vitu hivi kwenye uhalisia. La pili, Sisi hatuna ugomvi na idara ya uhamiaji. Ndio maana nasema sisi tuliona kumbe kuna mchezaji anaweza kaa mwaka akapata uraia, tuliandika barua kwamba na sisi kuna wachezaji wetu wanataka kubadilisha uraia, lakini hatukujibiwa barua mpaka leo. Sisi uraia ni mamlaka ya serikali watoe. Lakini sisi kwenye mpira una sheria zake na kanuni zake. Na uzuri kanuni ya ligi zenyewe za TFF za 2025 zinasema mchezaji mzawa na mgeni. Mchezaji mzawa anatambulika mchezaji kwa national passport yake au national ID. Lakini in bracket awe mzawa. Sasa kama mzawa wa Kiingereza ni indigenous, nenda kafungue nani kamusi au Google kamusi, mzawa maana yake nini? Ni indigenous original aliyezaliwa pale. Damaro hawezi kuwa mzaliwa pale. So kanuni zenyewe za TFF zinasema hivyo, na kamati haikuwa jiaddress kwenye hilo jambo, haipo. Nenda kafanye ka Google. Nenda even kwenye nani za statute za FIFA. ID ya mchezaji anapoanza kucheza mpira, kishaingia kwenye mfumo inatolewa moja, unatakiwa move nayo kokote na kwenda. Hivi tunavyoongea ID ya Damaro aliyokuja nayo Tanzania na hii anayocheza nayo Yanga ni tofauti. Kwa hiyo Damaro ana ID, FIFA ID mbili. Hii ni fraud.